Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni jirani Monduli na Arusha unaifahamu vizuri. Kasimamie migogoro ya pale. Kuna migogoro mingine ilikuwa inatengenezwa kwa makusudi. Nitoe mfano, palikuwa na mgogoro wa kanisa na shule. Pana maamuzi ambayo hayakuwa ya kweli kwamba itafutwe eneo ili jiji likalipe compensation ya milioni 400 ili wapatiwe wale kwa ajili ya kujenga shule. Uamuzi ule nilishaumaliza zamani kwamba wakitaka eneo wajenge gorofa kwenye shule yao. Jiji haliwezi likaingia compensation ya kulipa kwa kutafuta maeneo mengine. Palikuwa na mgogoro pale kwa Waislamu msikiti, eneo lao ni mita za mraba 10,495 na eneo la road reserve la open space ni mita 4,165. Kuna kiongozi mmoja alikuwa na wahubiri ndugu zetu Waislamu, ombeni na hili eneo la open space. Mkurugenzi alipokataa, ikawa mkurugenzi amekataa kutoa eneo. Ni kuchonganisha uongozi wa mkurugenzi na ndugu zetu Waislamu. Nzuri, swala hili lilianza tangu enzi ya utawala wa Mwinyi. Mzee Mwinyi akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mkapa, Mzee Mkapa akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mzee Kikwete, akajibu kwa maandishi mwaka 2011 akakataa. Sasa bado linarudishwa tu. Tukijenga element za kugawa open space, hata Azania Front wataomba open space iliyopo pale posta ya zamani. Kila mmoja ataanza kuomba open space. Hatutakuwa na open space katika majiji yetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule ambao uliwekwa na viongozi walionitangulia. Ila panapotokea shughuli, kwa mfano maulidi na kadhalika, ile open space inatumika bure, watu wanakaa pale wanaswali, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukodishia magari yanayopaki pale. Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa, anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku, lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani. Ni lazima tusimamie sheria. Ninalizungumza ile mkuu wa mkoa ili usiingie pale ukaingia kwenye matatizo, au DC ukaenda na wewe ukaingia hivyo hivyo, au mkurugenzi Pima na ukaenda hivyo hivyo. Na kwako mkurugenzi, kaa tu. Nataka ukienda kule ile stendi iliyopangwa kujengwa sasa, hiyo issue ya stendi ikaishe, kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa huwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible. Hata kama kile kiwanja ni cha CCM. Mimi ni mwana CCM, lakini hatuwezi tukafanya mambo ambayo yako nje na utaratibu. Sasa mkayasimamie haya. Wamekaa wanabishana, wamecheleweshea wananchi wa Arusha kupata stendi nzuri kama ambazo zinajengwa kwenye miji mingine.
Ndio maana nimesema viongozi hao wapumzike kwanza. Sasa kama wanakwenda kubishana wakabishanie huko huko uraiani, lakini ndani ya serikali ninayoiongoza hapana. Na hili liwe fundisho kwa viongozi nao wateua. Ni lazima mkajenge elementi za kuvumiliana. Kama ni kubishana na kugombana, kagombana mke wako na watoto wako, lakini ndani ya serikali hapana. Ni lazima tujifunze kuzingatia sheria na maadili na viapo vyetu tunavyoviapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ninyi mlioteuliwa wapya mtakwenda kutimiza wajibu wenu, mkashirikiane na viongozi mtakao wakuta kule, madasi, madisi wenzenu, makatibu maofisa tarafa, watendaji wa kata, wa mitaa, ili tusukume maendeleo eneo letu. Arusha tumepeleka miradi mingi mno na wana Arusha wanafahamu, mkaisimamie hiyo. Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kuridhika na nafasi walizonazo. Nitamshangaa sana IGP kama atakaa tu baba, kama ataondoka hapa aende akagombee Bunda, kwa sababu yeye anatoka Bunda, akawa anaomba ubunge akitegemea nitamteua kuwa waziri. Kwa sababu ningemtaka kuwa waziri si ningemteua tu kwenye nafasi za wabunge alafu nikamteua waziri, lakini nilimteua yeye akawe IGP wa Tanzania nzima. Sasa akiondoka hapa anaenda Bunda, anasema anaenda kugombea, na saa nyingine akaseme kwamba nitamteua kuwa waziri. Kwanza hana uhakika kama atashinda kwenye kura za maoni, na inawezekana naweza akashinda bado nikamfuta, na itatokana na siku hiyo nimeamkaje. Kwa sababu CCM tumeshawahi kuteua mtu ambaye wala hakuwa wa kwanza, nafikiri ni Ndumbaro, naibu waziri wa foreign, alikuwa sio kama watatu, wanne, alikuwa wanne kwa washindi kwenye kura za maoni. Wa kwanza tukamtia cross, wa pili tukamtia cross, wa tatu tukamtia cross, tukamchagua yeye wa nne. Sasa watu hawaelewi historia. Nitamshangaa CDF ajiandae hapa aende akagombee Busega kwa Chegeni akawe mbunge akitegemea nitamteua kuwa waziri wa ulinzi. Ndio maana nasema saa nyingine ni kuridhika, hamwezi ukawa na kila kitu, lakini demokrasia iko huru. Kama una uhakika kabisa kwamba ukienda kule utashinda tu, basi nenda, nenda tena, nenda kwa spidi kubwa. Lakini mimi nafikiri saa nyingine ni kuridhika. Kila mahali unaweza ukafanya maajabu katika position yako, otherwise huwezi ukawa na kila kitu. Inawezekana huwezi ukawa na kila kitu. Ninafahamu wewe Pima ulikuwa kwenye mawazowazo ya kwenda kumtoa Msukuma kule, sina uhakika, lakini nikasema ngoja nikuteue huku ili kusudi ukitaka kwenda nenda. Bahati nzuri nafahamu fahamu wengi lakini ninachotaka kusema siwazuii kwenda kugombea, ni demokrasi, lakini niwaombe pia mfikirie zaidi kwamba kama una jukumu lako kubwa ambalo unalifanya vizuri na watu wamekuamini, basi litumikie kwanza hilo hata mpaka ulimalize. Inasaidia kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga Tanzania, na kila mmoja anaweza akaweza mahali popote.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.